Ya, tuko live na Dulla Makabila hapa kutoka Mlimani City. Mimi nataka nizungumze naye kitu kikubwa sana ambayo amekifanya kwenye nyimbo ambayo ya Super Woman. Dulla Makabila ndo msanii pekee wa Singeli ambaye amefanya vizuri kwenye ile ngoma. Dulla, mambo vipi bro?
Kama kawa ndugu yangu na ile ile.
Mzima? Dulla, nyimbo ya Super Woman imekuwa kubwa sana na wewe ni mmoja wa wasanii wa Singeli ambao umefanya kitu kikubwa sana ambao mpaka watu wameshangaa. Tuizungumzie kwanza ile nyimbo.
Mimi kwangu naweza kusema kitu kimoja. Kwanza ile ni fursa kwangu imetokea, na nimshukuru sana bro Diamond kwa sababu alipewa lile jukumu la kutafuta wasanii, na mimi ni msanii wa mwanzo kunifikiria. Sawa? Yaani ukitoa wasanii ambao ipo nao kwenye lebo yake, mimi ni msanii wa mwanzo kunifikiria, akanipigia simu nikaenda nikaingiza sauti na nini. Kwa hiyo mimi nishukuru sana sababu Diamond ni msanii mkubwa na anajulikana na wasanii wengi na watu wengi wanahitaji kusaidiwa na yeye. Kwa hiyo inapotokea muda anakufikiria na kukusupport mzee, sio uchawi wala nini, ni ile respect na anaamini katika uwezo wako. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nashukuru Mungu nimefanya vizuri na imeniongezea kitu kiukweli. Imeniongezea kitu, najua sikuwahi kufikiria kama ni kitu rahisi kufanya collab na wasanii wakubwa kama wale. Kwa kwangu mimi ni collab kubwa sana, naweza kusema hivyo, na ni mwanzo wa hatua nyingine ya kimuziki. Yeah.
Okay, leo unaizungumziaje siku ya kina mama duniani Dulla, kwa sababu ni mmoja wa mtu ambao umefika pia na umesupport hilo.
Usije kusema mmoja wanawake na kuona hapo sawa, nisikilize.
Mmoja umekuja kusupport, wewe ni mwanaume bwana, umekuja kusupport.
Yaani mimi nimefurahi kwanza. Nimefurahi kushiriki, labda niseme hivyo. Na tunapomzungumzia mwanamke tunamzungumzia mtu muhimu, tunamzungumzia mtu ambaye yani ndio amechukua nafasi kubwa kwenye jamii kwa sisi wote. Kwa mimi nimefurahi sana ndugu yangu, sana sana nimefurahi, na niendelee kuwaomba wanawake wote ambao wanapambana waendelee kupambana, na hata wale ambao wanataka kukata tamaa wasikate tamaa, kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Dulla, tuingie kwenye nyimbo yako. Naona nyimbo yako mpaka leo haijatoka trending pale. Bonge la ngoma ambalo linaendelea kuwasumbua watu. Tukianzia kwanza kwenye idea, Dulla, umekuwa na idea tofauti tofauti za uachaji wako wa kazi. Unahisi ni nini Dulla ambacho unacho tofauti na wasanii wengine?
Mimi naona labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ni msanii ambaye special, au naweza kusema genius, yani huwezi kunifananisha na msanii mwingine. Naposema huwezi kunifananisha msanii mwingine, haimaanishi kwamba wenzangu hawajui kuimba, hapana. Wanajua kuimba, lakini kwenye maisha vitu havifanani. Ndio maana hata muona hivi vidole hivi vidole havifanani, unajua. Hata mitume ilivyoletwa na Mwenyezi Mungu, ile mitume ilikuwa inazidiana vyeo. Umeelewa? Leo Mtume Muhammad anatajwa sana, sio kama hamna mitume mingine, lakini mitume inafani inazidiana vyeo. Kwa hiyo mimi nina talent sawa, vile vile pia ni mbunifu. Kwa nilichowazidi mimi wasanii wa Singeli ni ubunifu. Alafu ubunifu sio fani ujue.
Kweli.
Yaani hamnaga shule inafundisha ubunifu bro. Yaani ubunifu ni kitu ambacho unazaliwa nacho kutoka tumboni kwa mama yako, kwamba bwana wewe utakuwa mbunifu. Kwa mimi na uwezo kuangalia tu ile red carpet nikaandikia ngoma na watu wakaipenda ngoma. Umeelewa? Na kwa kipindi hiki labda tu niseme kitu kimoja kwamba mimi siongei sana. Nishaongea sana, nishaacha sana gap hapa katikati miezi mitatu wanazuka mtu na nyimbo zake mbili, unaweza kushindanishwa naye mwezi mmoja. Kwa sasa hivi yani nikitoa ngoma naweka ngoma. Kila mwezi naachia ngoma. Yaani ile ngoma ikifikisha tu viewers milioni naweka ngoma nyingine. Niliahidi kwenye Nimegairi Kufa na kweli nikafanya.
Umefanya sure.
Yaani mwezi tu uvoisha nyimbo vikamata milioni, baada ya siku 4 mimi nikatoa ngoma, ndio hiyo Sema Kweli.
Sema kweli.
Kwa hiyo Sema Kweli ikifikisha viewers milioni mimi naachia ngoma nyingine.
Watu walikuwa wanajiuliza ile simu ya video jinsi ulivyokuwa unapigwa pigwa mle Dulla nini. Watu walikuwa wanajiuliza ile idea ilikujaje?
Mimi mwenyewe naweza nikawa na video hata audio sina kwenye nyimbo zangu.
Kwenye kichwa chako.
Mimi nasema da mimi natamani sana video yangu iwe niwe juu ya ungo, ila sijui nitaimba nini, ila nataka tu video yangu niwe juu ya ungo. Kwa hiyo baadaye nikikaa nitawaza bana, hii nitaimba hivi. Kwa hiyo mimi hapa nilivyo, mara nyingi nikiandaa nyimbo naandaa na video kabisa, yani vile kila kitu naandaga mwenyewe. Kwa hiyo kinachobakiaga mimi ni utendaji tu. Umeelewa sijui? Yeah.
Okay, umeitwa King of Singeli na bado heshima yako unaendelea kuishikilia. Tuna kitu kikubwa kutoka kwako tunakudai. Hiyo kauli ya wananchi kwa Dulla imekaaje?
Of course nikwambie tu kitu kimoja kwamba kinawezekana. Sawa, inawezekana ikawa kuna vitu anaenda. Yaani ni vitu vingi yani. Umeelewa vizuri babu, mimi nina vitu natakiwa nifanye vitu vingi vikubwa. Natakiwa nitoe EP, natakiwa nisaidie wenzangu ambao wana vipaji na wanahitaji kusaidiwa. Tunamalizia, tunazungumzia michezo ya lebo hiyo, mambo ya kutia hela, mambo ya Diamond Platnumz haya. Tutajitahidi tutafika huko. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Kwa mimi najua jamii bado inadai vitu vingi, ndio maana sihitaji nikae kimya. Naweka ngoma juu ya ngoma na harakati nyingine zinaendelea chini chini.
Yeah.
Okay, neno lolote la kuwaaga Watanzania.
Neno la kuaga Tanzania niwaambie tu kwamba ninashukuru Mungu anapoendelea kunisupport na nawapenda sana, na wao ndo sababu ya mimi.
Bora hata umerudi pale.
Yani nisingekuwa mimi bila ya wao.
Sasa tukatafuta sehemu moja bana Somalia apige bana picha hivi.
Kwa hiyo hata wasanii wa Singeli ambao wanafanya kilichobakia kwamba wanafanya kwenye nafasi zao.
Saa 12:30 picha
Hawafanyi kwa kushindana, wanafanya, kila mtu anafanya kwenye nafasi yake, sababu inajulikana kwamba kwa kipindi hiki Makabila amerudi kwenye fomu.
ndio maana kwambiaje? Tuwai kwa sababu mimi napenda macho, sipendi kutumia mwanga wa Christmas.
Kwa hiyo hivyo.
Dulla, swali langu la mwisho, mimi kipindi niko kwenye 40 ya Nasibu mtoto wa Abdul na mtoto wa Diamond kule juu Madale, nilikukuta uko na mama fulani, mtoto fulani kama wa Kiarabu hivi. Lakini sasa hivi sikuoni naye mara nyingi sana. Kuna tatizo lolote ambalo linaendelea?
Tatizo hamna, ni kwamba tu sipo naye.
Amesha separate.
Siko naye mbali ila tunao karibu.
Ila nimeona kuna baadhi ya posti zake anasema mimi Dulla nilikuwa namlea na vitu vinginevyo, watu wanajiuliza.
Hapana, sio kweli bwana, mimi nafanya show nalipwa ndugu yangu. Wanawake jua watu kujiongeza. Umeelewa kichangu? Mimi siwezi kulelewa na mwanamke.
Dulla, nakubali mwanangu.
Siwezi kulelewa kaka.
Nashukuru.
Pamoja.
Poa poa.
So
Usiache kusubscribe my YouTube channel ya Kaskazinimix na kugusa alama notification bell, utakuwa umetisha sana. Behind the camera niko na Stevo, behind the camera niko na Rich Cash X, ametisha sana. Maka Famu aka Baba Taya, nimehusika vizuri sana. Cho cho cho.